Amekosoa Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa kile anachokitaja kama kutofuatilia masuala ya maendeleo katika eneo hilo, hali ambayo anahisi inapuuza mahitaji maalum ya jamii ya Mbeere ambao wanahisi kusahulika. Akizungumza baada ya ibada ya Jumapili katika eneo hilo, Ruku alitaja kuwa wakazi wa Mbeere wamekuwa wakipitia changamoto kwa muda mrefu, huku akitaja kuwa ni wakati sasa wa wakazi wa mashariki mwa Mlima Kenya kunufaika na serikali ya Rais William Ruto, akiongeza kwamba hawataruhusu mtu yoyote anayesema dhidi ya maendeleo ya eneo hilo.
That senior members of government hawajui pande yetu ya Mbeere ile shida tuko nayo. Wanafikiria Mbeere na Manyatta ni kitu moja, wanafikiria Mbeere na Murang'a na Kirinyaga, Kerugoya na kule Kiambu na kule Nyeri, Karatina ni kitu moja. Ati watu wa Murang'a wakikura, watu wa hapa Mbaraka wamekura. Watu ya Nyeri wakikura na wakiwa na maji na stima na barabara mzuri, watu wa hapa Mbaraka wako na stima, wako na barabara mzuri. Hiyo ni ukweli? Hiyo si uongo? Hiyo si utapeli? Hiyo ndio tunasema tumechoka. Hii serikali hii ya William Ruto lazima tupate kitu. Hii serikali ya William Ruto lazima tuwekewe barabara zetu lami, lazima tuwekewe maji, lazima tujengewe mapawa ya maji, dam, Kamumu dam, lazima tujengewe.